Ametoa agizo hilo kwenye mkutano wa hadhara mjini Bariadi baada ya kupokea ombi la mbunge wa jimbo la Bariadi Mhandisi Kundo Andrea Mathew aliyeomba ununuzi wa mazao ikiwemo choroko, mbaazi na mengine ufanyike kwa soko huria ili kunufaisha zaidi wakulima.
Ndugu mwenezi, tunakubaliana kabisa na mpango mzuri kabisa wa serikali. Mpango huu ni wa kuwasaidia wakulima wetu. Mpango huu umelenga katika kuwaongezea maslahi wa Tanzania, na mpango huu unaenda kuondoa watu ambao watanyanyasa wananchi wetu. Mpango huu upo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mkulima atapata kulingana na haki yake. Lakini ni ombi langu kwako, mabadiliko yoyote yanahitaji hatua. Mabadiliko hayo ninayoyaomba kwako kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Bariadi ni kuhakikisha na wafanyabiashara wengine waruhusiwe kununua kulingana na bei ambazo zitaenda kuwasaidia wananchi wetu wa Bariadi. Ndugu mwenezi, pamoja na kwamba Wizara ya Kilimo haijatoa waraka wowote wa kuwalazimisha wananchi wetu kupeleka kwenye AMCOS, lakini tunatambua kuna utaratibu ambao wafanyabiashara wetu ambao watanunua mazao kwa namna ambayo sio ya kimfumo, wakiwa wanasafirisha kwenda kuuza wanaweza wakakamatwa. Hivyo naomba, kwa sababu tunajua kwamba wewe umekuja na tumefuatilia ziara zako, umekuwa kimbilio la Watanzania kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Na sisi leo tunaomba, kwa sababu mgeni akija mwenyeji anapona, tunaomba sana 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 wananchi wetu wapewe uhuru wao wa kuamua wakauze kwenye AMCOS au wakauze kwa wafanyabiashara ambao wao wataona kwamba inafaa. Ndugu mwenezi, kwa heshima na taazima nakuomba sana, nakuomba sana, kwa sababu hawa wana Bariadi ni kura za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na ni kura za madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo kwa niaba ya madiwani, kwa niaba ya wananchi wote, tunakuomba sana utolee maelekezo ya namna gani chama kitaenda kusimamia serikali kuhakikisha wananchi wetu wanapata haki kulingana na kilimo ambacho wao wenyewe wanajituma. Bariadi oye! Bariadi oye! Na kwa sababu mkutano unarudia bado ni wa kwako, itoshe kusema tena kwamba karibu sana Bariadi, tunaendelea kukukaribisha, isiwe mara ya mwisho, na sisi tutaendelea kupokea maelekezo ya chama ambayo utayatoa leo.
Tumalizane nalo au tuliache? Tubakolole no tubaleke? Wanaosema tubakolole, naomba mikono juu. Tubakolole, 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 tubakolole. CCM oye! Watu wa serikali mlioko hapa, tunajua mnafanya kazi nzuri, lakini kilimo hiki kama ni kunde, kama ni choroko, si mbaazi, si nini, dengu, mama zetu hawa wanalima, anavuna, anapeleka sokoni, anauza, anapata kipato chake, anabadilisha, ananunua mboga nyingine. Bado kilimo chetu katika mkoa wetu wa Simiyu ni kilimo cha kujikimu kwa ajili ya kuendesha maisha ya kila siku, sio kilimo cha kwenda kusubiri mpaka AMCOS aje akulipe. Maelekezo ya chama, tubakolole, tubakolole. Hebu nisikie Samia bakolole, bakolole, Samia, Samia bakolole. CCM oye! Maelekezo ya chama, hawa akina mama Kwanza waachwe wafanye maisha yao ya kila siku kwa kuuza sokoni na kwa mteja wanataka kumuuzia. Nafahamu mpango wenu ni mwema, lakini katika hili tupeni muda. Jipangeni vizuri na muhakikishe kilimo kinahama kutoka kilimo cha kipato cha kila siku kwa kilimo cha biashara za kimataifa. Na kupitia nafasi hii, maafisa kilimo wote, sio tu wa Simiyu, wa nchi nzima, katika halmashauri 146 kama sijasahau, kuanzia leo ni marufuku kukaa wilayani. Kuanzia leo ni marufuku kukaa kwenye ofisi za viyoyozi. Nendeni mashambani kwa wakulima. Chama kishamwelekeza Waziri Bashe, na si tu yeye, watendaji wakiwemo wakurugenzi. Mnafahamu Daktari Samia, rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, katoa pikipiki kwa watendaji wa kilimo katika ngazi zote nchi nzima. Katoa vifaa maalum vya kupima udongo nchi nzima. Katoa na iPad. Tunawataka muwawezeshe mafuta hawa wataalamu wa kilimo waende mashambani.
Katika mkutano huo, Makonda aliyewasili mkutanoni hapo akiswaga ng'ombe amesimikwa na watemi wa mila la Kisukuma na kupewa jina la Bagolole, yani wanyoshe.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.